Na Ibrahimu alipotoa sadaka moja hakutoa katika nyumba ya Bwana. Ibrahimu hajatoa zaka kwenye nyumba ya Bwana, ametoa kwa Melkisedeki. Yaani walikutana na Melkisedeki, sio katika nyumba ya Bwana. No. Kuna mtu mmoja amenyelewa.
Naomba nipeni ubao. Wakati ubao unapowekwa, andika. Endelea na Ibrahimu. Tutaangalia kwanza kwenye kitabu, tunasoma na baadaye tunaanza kufafanua. Amen. Kutoka 3:6. Naomba betri nyingine. Tuandike kwanza. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni njema ya leo, katika damu ya Yesu. Amen. Andika. Ibrahimu, Mungu anaanza naye, anasema na Musa, anasema mimi ni Mungu. Anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahim. Hata wewe na mimi tunatajaka pia hivyo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Ibrahim. Tujifunze leo vitu ambavyo vitakavyotusaidia. Kwa nini Ibrahimu? Moja, Ibrahimu ni mfano au kielelezo cha wale wanayopenda mbingu na kumiliki duniani. Ibrahimu ni mfano au kielelezo cha wale, naweza nikasema cha wale wote wanayotamani kurisi mbingu na kumiliki pia duniani. Kwa hiyo ukitaka urisi mbingu, ukitaka uende mbinguni na pia umiliki duniani, una kielelezo ambaye ni Ibrahim. Jina la Yesu libarikiwe sana. Utasema kwa nini asiwe Yesu? Tulia, nitakueleza. Kwa hiyo Ibrahimu ni chanzo, ni mfano au kielelezo cha watu ambao wanayotaka kurisi mbingu na kutawala pia duniani au kuishi maisha ya raha duniani. Kama ulivyokuja hapa, kama umeshaokoka tayari, kilichobakilia hapo unawaza tu namna gani na wewe utakuwa unacheka, unajichekea mwenyewe nyumbani kwako, unajichekea hata kwa gari lako, unajichekea kwenye biashara, ofisini. Kwa hiyo kielelezo, chanzo Ibrahimu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu Ibrahimu peke yake, ni Ibrahimu pamoja na mke wake kipenzi anayeitwa Sara. Huyu baba na mke wake wamekiwa kielelezo cha watu wanayohitaji kumiliki mbingu na kucheka pia duniani. Sara ni kielelezo, ni picha, mfano wa mwanamama au wa kanisa, wa kina baba, wa vijana wanayohitaji kufurahia au kufurahisha Mungu na kufurahia pia duniani katika maisha ya Kristo. Sara pia na Ibrahimu, hawa watu wamekuwa ni njia ambayo Mungu aliitumia kwa ajili ya kuelekeza maisha ya watu. Mtu mmoja anasema amen. Kuelekeza maisha ya watu wamwone Mungu. Unahitaji kupiga hatua, unahitaji kwenda mbali, unahitaji kuinuka, unahitaji kufanikiwa, unahitaji uwe na kielelezo, uwe na mfano, uwe na mtu ambaye anayeweza akawa mfano ambao unaweza ukakopi. Na Mungu wa kwanza na watu wengine, kwanza alianza na Ibrahim pamoja na mke wake kipenzi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Angalia jambo hili liko katika kitabu cha Isaya 51 mstari wa kwanza hadi wa pili hadi wa tatu. Tazama Biblia inavyosema: nisikilizeni enyi mnayofuata haki. Kuna watu wanafuata haki hapa, wanyoshe mikono yao. Nisikilizeni nyinyi mnayoifuata haki, nisikilizeni nyinyi mnayoifuata haki. Ili kupata haki unahitaji kufanyaje? Ili kupata haki unahitaji kufanyaje? Unahitaji kwanza kuokoka. Sikiliza, haki ya Mungu ni tofauti na haki ya kibinadamu. Haki ya Mungu ni tofauti na haki ambayo serikali yote ya Tanzania, ya Marekani, ya mani sehemu zozote. Haki ya Mungu iko tofauti na hiyo haki ambayo kwanza inayozungumziwa. Kwa sababu haki ya Mungu ni hii:
Warumi 10 mstari wa 10 anasema kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu anaamini anapata haki. Kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu. Kwa hiyo haki ya Mungu ni nini? Haki ya Mungu si kwamba kwa sababu mtu amekuja kununua mkaa kitu chochote kwako, umebaki change ukampa 200 yake, maana yake umetenda haki. Hiyo ni haki ya kibinadamu. Haki kwanza ya Mungu haihesabiki katika hiyo. Haki ya Mungu kwanza ipo kwa watu wenye imani, wale waliokoka, waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawa ndio wenye haki. Kwa Biblia inasema kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Iko wapi? Nimesema Warumi. Kwa moyo mtu uamini hata anapata haki. Kwa kinywa mtu anakiri anaokoka. Kwanza unaamini. Unaamini nani? Unamwamini Yesu, unaamini Injili, unaamini pia ya kwamba we uliozaliwa, kama hujamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yatakuwa ya shida. Kwanza unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu, unaamini ya kwamba Mungu alimtuma duniani akafa na akafufuka. Unaamini kabisa kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yako. Unaamini kabisa. Na baada ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, baada ya Injili, unapoamini ya kwamba Yesu ni Bwana, moja kwa moja unaitwa mwenye haki. Ukisha kuwa na haki ndani yako, hapo sasa ndipo unaweza ukaanza kutenda haki zingine za kawaida. Sasa Biblia inasema, nisikilizeni nyinyi mnayoifuatia haki. Watu wanayofuata haki manake ni watu wenye imani. Nisikilizeni nyinyi ambayo mnayotamani kuishi katika imani, nyinyi mnayotaka kuishi katika imani, nyinyi mnayomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa. Jambo la kwanza, angalieni mwamba mliotolewa kwa kuchongwa. Jambo la pili, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchumbuliwa. Angalieni mwamba mliochongwa. Wanapotema neno kuchongwa, maana yake tunaona tayari mafundi wenye uzoefu mkubwa wa kutengeneza hata sanamu, unajua, ya jiwe. Mtu anaweza akachukua jiwe akatengeneza kinyago fulani. Sasa hapa anapoongelea haongelee kinyago, anasema tazameni mwamba ambao mliochongwa. Ukisoma katika Biblia, katika ile andiko, sijui unawazaje. Na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchumbuliwa, manake tulienda kuchimba. Kuna mali ambapo mlipochimbwa na mkatolewa. Mbili, mwangalieni Ibrahimu baba yenu. Angalieni Ibrahimu baba yenu. Safi sana. Maana yake Ibrahimu ni mwamba. Sara aliyowazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita nikambariki, nikamfanya kuwa mwingi. Maana yake mwamba ambao watu walitolewa, mwamba ambao tuliochongwa ulikuwa ni Ibrahim, kufuatana na kitabu hicho. Tundu liliotutoa ni Sara, sio mimi, ni Biblia. Anasema sasa tundu la shimo ambalo mliotolewa kwa kuchimbuliwa, anaongelea mambo ya imani, ni Sara. Kwa hiyo kuna mali tulipotolewa, kuna sehemu tulipotoka, maana Bwana ameufariji Sayuni. Kwa hiyo mkitamani kufuata imani, mkiangalia Ibrahimu, tabia ya Ibrahimu, mkaangalia tabia ya Sara, mkiishi kama wao, Bwana atafariji maisha yenu. Ukitaka Mungu akusaidie, unahitaji kuangalia uanzilishi wa imani ambayo ulionayo.
Cha imani Ibrahim. Mungu anaambia wana wa Israeli, mnataka kufurahia. Wewe unaweza ukasema mbona mimi sizai? Sara atakwambia hata mimi sikuzaa pia, ile nilienda mpaka miaka 90 na mimi nikazaa. Kwa hiyo maana yake ukitaka kuzaa mwangalie Sara, ukitaka kucheka mwangalie Sara, kwa sababu alipitia maumivu na baada ya maumivu akacheka. Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa. Ukitaka uheshimike mwangalie Sara, alipitia katika maisha ya kuzalilika, alitukanwa, akasemwa, lakini mwisho wa yote Mungu akampa heshima. Manake ukitaka kufanikiwa uwe unatazama watu hawa Ibrahim na shangilia kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana hata katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 ya 3 anasema pale mstari wa 6 anasema wanawake muwe watiifu. Angalia Wakorinto wa kwanza, Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitasoma kwa haraka. Kadhalika nyinyi wanawake watini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno. Angalia, wanawake watini waume zenu, ikiwa kuna wanawake wengine wasioamini neno, wavute kwa mwenendo wa wake zao, mwenendo wake wa wake zao pasipo lile neno. Manake angalia, wakitazama mwenendo wenu safi na waofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvaa mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. 5, maana hivyo hivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwaita wamezao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanye hipo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Unaelewa? Manake wanasema hapa, nieleze, nimekuambia kwamba Sara pia ni kielelezo. Anasema enyi wanawake watini waume zenu, ili kwamba kama kuna mwanamke yote ambaye bado hajaokoka, akiangalia mfumo wenu wa maisha, hata wale wa baba ambao hawajaokoka wakiangalia namna mnavyoishi, na wao wataliamini neno hata bila kuhubiriwa. Kwa nini anasema kama vile Sara alivyokuwa akimwita mume wake bwana wangu? Manake Sara amekuwa ni kielelezo. Sara ni picha, Sara ni maisha. Ukitaka uishi pia vizuri kwenye ndoa, unahitaji kuchukua tabia ya Sara, na ukichukua tabia, ndoa yako itakuwa nzuri. Manake hauna haja ya kwenda kwanza kuingia mtandaoni kuangalia ili kuishi ndoa vizuri lazima sijui uwe unakula sana, uwe mwembamba, sijui nini, ili utapata stress. Na kwambia Biblia inasema mtazameni Sara, tazameni Sara, sema Sara. Kwa hiyo manake Sara ni kielelezo, ni chanzo cha wote wanayotaka kurithi mbingu na wote wanayotaka kuishi na amani katika maisha yao ya dunia. Sasa wewe mdomo wako mrefu, hata mimi na Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu ni baba, Sara ni mama. Hawa ni watu walioishi vizuri sana na Mungu katika njia ya nini? Ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu anaitwa kibiblia mwamba. Sema mwamba. Mwamba huyu hapa. Ibrahimu ni mwamba. Ibrahimu ni mwamba.
Kwa yeye ndo wengi wametolewa, wamechongwa wengi. Imani ni kuchongwa, unajua. Hivi unajua kwamba imani ni kuchongwa? Imani ni kuchongwa. Unakuwa katika maisha ambayo katika familia yako hakuna mtu yoyote aliyopiga hatua, aliyofanikiwa hata mmoja. Ili ukija kanisani unaanza kukutana na neno la imani, linaanza kuchonga maisha yako. Nakwambia wewe si wa kawaida, wewe ni jasiri, wewe ni hivyo. Unachongwa kila siku na kila muda. Mtu hajasema amen. Maanake unatengenezwa na mwisho wa yote unafaulu. Ukionekana, muonekano wako utakuwa unaonekana rohoni tofauti. Kwa imani, ili ukae sawa, unahitaji kuchongwa, utengenezwe. Na kumbuka, unapochongwa maumivu yapo, unasemwa maneno ya kashfa. Haijalishi, Mungu huwa anaruhusu pia watu kutukanwa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile alivyoruhusu Sara pia atukanwe, kwa ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo Ibrahim ni mwamba. Jina la Yesu ibarikiwe. Kufuatana na kitabu cha Isaya 51 mstari wa kwanza. Jambo la pili, Ibrahim ni baba. Biblia inamuita baba wa mataifa. Mataifa, si taifa tu, mataifa. Baba wa taifa Tanzania hayati Kambarage Nyerere. Baba wa taifa la Tanzania nani? Mzee Nyerere. Si ndio hivyo? Wewe shika hivyo hivyo tu. Au wewe hujui Nyerere? Sisi Wasukuma Swahili kina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo baba wa mataifa yote ya duniani katika uwezo wa imani ni Ibrahim. Tusome Warumi 4:16-17. Kwa hiyo iliyotoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si wale wa torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi zote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo Ibrahimu ni baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo ni baba. Mungu anapojitokeza kwa Musa anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Ndani ya Ibrahimu anataka kusema mimi ni Mungu wa mataifa yote. Mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa. Mimi ni Mungu wa mataifa yote. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Mimi ni Mungu wa mataifa yote. Mataifa yote kabisa yameunganishwa na mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Kwa hiyo napenda Ibrahimu kwa sababu ndani yake Mungu aliunganisha vitu kwa ajili ya mataifa yote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sio tu kwamba Ibrahimu ni baba wa mataifa yote, Ibrahimu ni baba wa mataifa. Wanaposema mataifa, maana yake ni watu ambao hawana sheria wala torati. Watu wasiokuwa na sheria wala hawana torati. Angalia, narudi mstari ule wa 16, angalia anavyosema. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa uzao wote, si kwa wale wa torati tu. Unanielewa? Si tu kwa wale wa torati. Kwa hiyo kulikuwa mataifa na taifa la torati. Ndani ya mataifa kulikuwa mataifa na taifa la torati. Anasema si tu kwa wale wa torati. Manake wale wa torati ni watu wa Israeli, watu wa torati. Ibrahimu si tu Mungu wa Israeli.
Wale Waisraeli wanayofanya vita mpaka sasa, Ibrahimu ni Mungu wao, pia ni Mungu wetu sisi mataifa. Hivyo kama mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi zote. Kwa Ibrahimu ni baba yetu sisi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Kwa mataifa yote. Tatu, kwa ajili ya kumalizia, Ibrahimu ni baba wa wote wenye imani thabiti. Kumbuka pale nimekueleza Ibrahimu ni baba wa mataifa, na mataifa haya tayari nimechambua. Kuna mataifa wasiokuwa na torati na sheria, na kuna mataifa yenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna taifa watu wenye imani na watu wenye torati na sheria. Kwa hiyo ndani ya Ibrahimu maana yake kunajitokeza aina ya mataifa mawili. Naweza nikasema hivyo. Kuna mataifa ambao wao hawana torati wala hawana sheria, na kuna taifa ambalo lina imani tu. Wao wana imani ila hawana torati wala hawana sheria. Kuna mtu mmoja amenyelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa wanaishi kwa imani, na ndani ya Ibrahimu kuna taifa linaloishi kwa torati na sheria ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri hapo? Namna gani mtu anaweza kuwa mwana wa Ibrahimu? Nauliza swali. Nani anasema mimi ni mwana wa Ibrahimu? Umekuwaje mwana wa Ibrahimu? Tumemwamini nani? Bwana asifiwe sana. Huyu kijana, na naweka mfano, sawa. Huyu kijana ni mwanangu niliyozaa kabisa. Katika taifa la torati na sheria, hawa ni wana waliozaliwa na Ibrahimu kimwili. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Waliozaliwa na Ibrahimu kimwili wanaishi na sheria na torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamezaliwa na Ibrahimu kinini? Kimwili. Sasa mfano kwamba huyu ni mwanangu niliyozaa kimwili, mimi ndo Ibrahimu. Amen. Huyu ni mtoto wangu nimemzaa kimwili. Manake Ibrahimu na mke wake Sara wamezaa mtoto wao kimwili, anaitwa nani? Isaka. Mtu mmoja anasema amen. Maana yake kijumla, kwa njia ya Isaka ndio kumetoka nchi inaitwa nini? Israeli. Si Israeli mtu wa roho. Mtu mmoja anasema amen. Maana yake kwa Isaka Israeli ikatolewa, na Israeli walikuwa na sheria na torati ile tunayoitaka Agano la Kale. Agano la Kale, waliokuwa wanaishi Agano la Kale ni watu wa Israeli. Sisi mataifa tulikuwa hatuna agano lolote, tulikuwa hatuna, kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wao. Hiyo ni watu waliozaliwa kimwili ndani ya damu yao. Hata Waisraeli waliopo sasa hivi wakichukua kwa sasa hivi, kwa watu ambao wanayo madaktari wanajua hilo, wana mbinu zao nyingi sana. Wanaweza wakajua kaburi la Ibrahim lipo kaburi la Ibrahim, wakaenda sijui wakachukua michanga sijui wakafanyaje. Wanaweza wakaanza kuchukua Mwisraeli yoyote aliyo pale, wakaanza kujaribu kwenye damu yake, wanakuta kabisa kwamba damu yake ni ya Ibrahim. Maanake walizaliwa kabisa na Ibrahim. Mtu mmoja anasema amen. Yesu barikiwe sana. Sasa hawa ni watoto wa mwili, wana ruksa ya kuishi na baraka za baba yao, wako na amani kuishi kwa sababu wao ni watoto wa Ibrahimu kabisa. Sasa Biblia inasema sisi wote ni wana wa Ibrahimu, wale wa imani na wale wa Torati. Swali inakuja, wa imani wale ni watu wa mataifa, wa Torati ni taifa. Mtu mmoja anasema amen. Watu wa Torati na sheria ni watu wa taifa, taifa moja tu, ila watu wa imani ni watu wa mataifa. Si taifa moja, ni zaidi ya mataifa. Mtu mmoja asema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wewe ulivyo pale, wewe kwenu ni Dodoma, Dodoma jiji. Mwingine katoka Mbeya, mwingine katoka Tanga. Lini wewe umekuwa Mwisraeli? Haiwezekani kijumla, kwa sababu wao wenyewe ni wazungu. Sisi wenyewe ndio hatari kabisa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wao ni wazungu. Ibrahim sio mweusi, hata kama unasema ni mweusi, wao wenyewe siwezi kuleta ugomvi katika hiyo rangi, wala haitutishi. Amen. Lakini Ibrahimu akazaa watoto wake wote wakawa taifa moja linaloitwa taifa la Israeli. Kwa hiyo katika taifa la Israeli wao ili waishi, wakaanza kuishi kwa torati na sheria. Kuna watu wengine sasa ambao hawawezi wakapata baraka. Tazama ilivyokuwa. Ibrahimu peke yake alikuwa na baraka hizi. Mwanzo 12, na huwa naipenda sana, 2 mpaka 3. Anasema hivi, angalia, Ibrahimu ilikuwa hivi. Ile neno tunalolitumiaga na nini hapa lilikuwa sio la kwetu tu, lilikuwa ni la watu hao wa Israeli. Anasema Ibrahimu atakayokubariki nami nitambariki, atakayokulani nami nitamlani. Hiyo ni mstari wa 3. Mstari wa 2 sasa anasema nitalifanya jina lako kuwa kubwa na nitakufanya uwe baraka. Maana yake Ibrahimu peke yake na uzao wake tu aliowazaa katika mwili, wale walikuwa wachawi wakisimama hivi wakisema, mfano tunamlani. Nilete mfano wa kwamba Neema huyu ni mtoto wa Lawi, si ndio hivyo? Lawi mwana wa Yakobo. Wakianza wakisema tu huyu Neema na laaniwe, maisha yake na yaharibikiwe. Wakimaliza tu kutaja hivyo, laana zote zote walizokutajia wewe zinatoka zinanirudia mimi. Hivyo umenielewa? Wakati ule wewe umelala, unajua umelala hata hujui kinachoendelea. Yaani tu tunaanza kuloga, chinja mbuzi, tunachinja, tunaanza huyu Neema hasitafanikiwa, huyu haribikiwe, aibu yambatane na yeye, maisha yake hayatasonga, hawezi akafanya chochote. Tukishamaliza tu vyote tulivyokunenea wewe vinakuja kwetu, wakati wewe umelala. Umeelewa baraka ambayo Ibrahim alikuwa nayo? Kwa maana yake ukilani mtu mmoja wa Israeli umejilani mwenyewe. Kwa hiyo watu wa Torati walikuwa na raha, wakati ule sisi kwenye mataifa hatari. Hata mtu akikulani hakuna kukutetea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anachokifanya ni kwamba alimwahidi pia Ibrahimu ya kwamba wewe ni baba wa mataifa na pia ni baba wa taifa. Kwa hiyo ni Mungu baba wa taifa moja la Torati na sheria ambayo ni Israeli, na ilibidi mataifa ambayo ndio sisi watu wa nchi zote dunia yote nzima, ilibidi na wao ili waishi, ili kwamba shetani asitulani, ilibidi tuwe pia uzao wa Ibrahimu. Maana yake ukiwa uzao wa Ibrahimu hauwezi ukalaniwa. Sasa Mungu akaangalia wanadamu wengine, tulikuwa tumetoka katika familia kina Lumbai Lumbai, hamna kitu kabisa, mizimu iko humu ndani, wanalani watu kila muda kila wakati, kafara zinatolewa tu. Hey, familia hizi maukoo, kama ukoo watu wanacheza cheza tu, kunywa damu, kufanya hivi, kuchinja chinja. Nimesema familia yangu mimi, ya kwa kweli sinajua imeokoka yote tangu chimbuko lenu, nyinyi mko vizuri. Ya kwenu iko vizuri, sinajua ya kwenu tangu babu wa mababu zimeshaokoka. Nasema ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa ili wewe kupata favor hiyo, kibali cha wewe Na wewe mtu akikulani laani itoke kwa. Kwa hiyo nikilani na mlani Dani, kesho na afe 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 afe, chukua nazi pasua chini da. Kama ni Dani alikuwa ni mtoto kama jina lake ilivyo Dani, alivyo Dani mtoto wa Yakobo, nikinena tu hivi nikipasua nazi, nikishamaliza mimi niliyopasua nazi ndo naanguka na kufa, Dani anaishi. Kwa sababu Mungu alikuwa ni mtetezi wa uzao wote wa Ibrahimu mwilini. Hivyo umesikiliza hiyo neema? Hivyo umesikiliza hiyo neema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wengine hawa tuliokuwa tujazaliwa na Ibrahimu kimwili, tulikuwa tunahangaika tu. Ndio shetani anatumiliki sisi tu. Wachawi wakisema wale wafe wanakufa. Shetani akiamua watu 50 wafe wanakufa. Akiamua kuwa ukoo mzima anaua. Hakuna mtu anaweza akatetea. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana siku moja Balaamu akasimama kwa ajili ya kulani Israeli. Akatengeneza madhabahu ya kwanza, akasimama, akatamani kulani Israeli. Alipofungua tu mdomo wake kwa ajili ya kulani, akaanza kubariki. Kuliko asema kwamba Israeli ni wachache sana, anasema na waona ni wengi sana. Manake kuliko mali pale pa uchache, nenda ukasome zile laana zote, mali anapobariki badilisha sasa ule mfumo. Manake mali Balaamu anasema ni wengi na waona ni wengi, katika ufahamu wake alitaka kuwasema ni watu wachache sana. Na ndio maana huwa nagombana na watu, mimi nawaambia ukweli, sipendi mtu anaposema huduma kwamba ni huduma changa. Ukisema tu mimi nakushinda, napambana na wewe moja kwa moja. Ukisema changa nakwambia hamna, sio changa, kwa sababu najua, kwa sababu unachokinena ndicho kinachokuwa. Kwa hiyo inahitaji na mimi nikizuie. Nitaka nikwambie kitu kimoja. Wewe ambayo hata wanakuambiaga tu maskini wa Mungu, wewe unasema ni kweli maskini, wewe ni maskini kweli kweli. Kwa sababu hata Mungu pia ana maskini zake, ndio wewe sasa. Hey, maskini wa Mungu. Na wewe ndio ukafanya na sura wa maskini. Wewe ni maskini wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hai, turudi katika hiyo. Kwa hiyo manake Ibrahimu watoto waliowazaa kimwili walikuwa hawezi wakalaniwa, walikuwa hawezi wakashindwa vita, walikuwa hawezi wakawa wajinga. Watoto wake wa Ibrahimu walikuwa ni vichwa. Watoto wa Ibrahimu, yani uzao na ukoo wote wa Ibrahimu, ukishindana naye wewe ndio unaanguka, ukipambana naye wewe ndio unaanguka. Yani ukijaribu kila kitu kwa watoto wa Ibrahimu, kulikuwa kuna mtu anawaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwa Israeli alipendelewa, lakini Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba utakuwa pia baba wa mataifa. Mataifa maana yake watu ambao si damu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao si damu yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuzaa kimwili, nilete mfano kwa Iska. Simama hapa tu. Iska ni binti yangu niliyomzaa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Dani ni mtoto wangu niliyomzaa kiimani. Hivyo umenielewa sasa kadri inavyokuwa. Kwa hiyo Iska ni mtoto wangu niliyomzaa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Dani ni mtoto niliyozaa kiimani. Ndivyo sasa inavyokuwa kwa taifa la Israel na mataifa. Mataifa ni watu ambao hawana ukaribu wowote na Ibrahimu kuhusu mambo ya familia. Hawana undugu wowote, kama vile na wewe unavyosemaka mtu akitaka kuoana kama wanatoka mikoa mmoja, unasikia mtu anaanza kutetea, yani hakuna undugu wowote, yani wale ni wa mbali, sisi ni wa mbali. Manake hakuna ukaribu wowote na Ibrahimu. Ndo sisi wa mataifa. Sasa tunafanyaje ili na sisi baraka hizi za Ibrahimu ziwe pia za kwetu? Katika Ibrahimu ndo kumetoka matajiri wakubwa duniani, kwa sababu Mungu aliwabariki na kila kitu. Katika uzao wa Ibrahimu wale ndo walikuwa na uwezo wa kuolewa na wafalme, ingawa si watoto wa ile nchi. Hivyo umenielewa? Mungu alikataa kama angalia nikueleze kitu.
Huyu ni mfalme, Bwana Yesu asifiwe sana, wa Israeli. Mungu anamwambia usioe mwanamke wa nchi nyingine, sawa eh? Maanake huyu hawezi akaoa mwanamke wa nchi nyingine, ila Mungu anaruhusu mabinti wa Israeli wakaolewe na wafalme wa nchi nyingine. Ubaguzi hivi, umenyelewa vizuri hicho ninachokisema hapa? Yaani aliye wa Israeli hawezi akaoa mwanamke wa Kitanzania kwa wakati ule. Yaani huyu ni mfalme, hawezi akaoa mwanamke yote wa Kitanzania, haiwezekani. Mungu amekataa. Ila mfalme wa Tanzania ana uwezo wa kumoa binti wa Israeli na Mungu anakubali, kwa sababu hawa ndo wale walikuwa na Mungu, wao ndo walikuwa na maamuzi. Jioni ya leo, baada ya somo hili ninavyokuelewesha hapa, ni ili kwamba nitakaposema wewe ni mwana wa Ibrahim na ukajua hilo, maisha yako ya kuwaza na kufikiria yabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo kimwili, leo nchi ya Israeli hakuna watu wenye akili kuliko wao dunia nzima. Hawapo wenye akili kuliko Waisraeli, hawapo dunia nzima, hawapo. Akili ya kutengeneza vitu, wenye mabenki makubwa, ule mwenye Facebook ule Mwisraeli, mwenye Facebook Mwisraeli, wepo wengi sana. Nikianza kuwataja hapa nani naweza ikamalizika. Wanayomiliki mabenki makubwa Waisraeli, watu wenye silaha za hatari Waisraeli. Kwa sababu kuna chembe ya Ibrahim ndani yao. Kwa watu ambao mko katika mnaangalia TV, tunaona Israeli juzi walimtupia mabomu mengi sana kwa nchi moja inaitwa ya Iran. Wametuma sijui mabomu sijui mangapi. Lakini wale jamaa wana silaha moja pekee ambayo dunia nzima wananayo. Mkituma silaha, hiyo silaha nyingine inainuka inazuia silaha zenu zote. Bomu zote mtakazozitupa nyinyi katika dunia hizi hazitaanguka kwenye ardhi yao. Umenielewa? Bomu zote mtakazotupa katika dunia hii hazitaanguka kwenye ardhi yao. Wametengeneza silaha za hatari. Kwa nini? Akili walionazo kwanza, hapa niko kimwili, ni uzao, yani wana akili ya kimungu ndani yao, maisha yao ya kimungu kwanza wanazo. Yaani Mungu alijionyesha kwao, alijiachia kwao. Ndio maana nchi ya Marekani baada ya kuelewa haya ikasema, sisi tunaambatana na Waisraeli. Ukimpiga Israeli unatupiga sisi. Ukimtukana Israeli umemtukana Marekani. Marekani anatumia mstari huu Mwanzo 3:12-3, atakayokulani amelaniwa, atakayokubariki amebarikiwa. Hapa ndipo wale wa jamaa wanatumia mistari hiyo na wanaamini kwa kile wanachokifanya Mungu atazidi kuwapa Marekani nguvu ya kuendelea kutawala dunia. Hata kutawala ni lazima paka uwe umeunganishwa hapa Israeli. Huyu ndo Ibrahim. Sasa angalia kwamba katika hali ya kimwili nchi zingine zinaenda katika hiyo kutafuta msaada ili waambatane na wao. Sasa wa mataifa tunafanyaje sisi hawa jamani? Hela ya kwenda tu Iringa yenyewe ni ngumu. Tenda Marekani, tenda huku Israeli lini jamani mimi huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia vibaya. Mungu ana upendeleo? Hapana, Mungu ana upendeleo. Mungu alitaka kutufundisha jambo zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini tufanye ili kwamba tuwe wana wa Ibrahimu sasa? Kwa sababu nia Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba utakuwa pia baba wa mataifa. Unaweza ukaenda kukaa ndani.
Goliati anamtukana Daudi. Daudi anamwambia, sikiliza, umetukana majeshi ya Bwana Mungu wa Israeli, nitakuua. Kwa sababu anajua Israeli, Mungu tulionaye ni mkubwa kuliko miungu ya zuiaje, watajulikana tu. Manake wana wa Israeli kadri unavyowapiga vita ndivyo kadri wanazidi kujulikana. Uzao wa Ibrahimu ukitaka kushindana nao unakushinda tu, ukipambana kabisa unakuangusha tu. Uzao wa Ibrahimu. Watu gani hawa jamani? Watu wenye utisho. Ibrahimu aliyowazaa kwa njia ya kawaida. Nafanyaje sasa mimi jamani? Kwa sababu Ibrahimu ana aina mbili za uzao. Kwa hiyo mimi wa mataifa nafanyaje ili kwamba niwe uzao wa Ibrahimu? Ukoo wa Lumbai mali nilipotoka hauna nguvu yoyote mbele ya ukoo wa mmoja wa kizazi cha Ibrahimu. Mungu atusaidie sana. Wagalatia 3. Wagalatia 3 mstari wa 26 hadi 29. Natamani unisikilize vizuri. Kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani. Ukisikiliza Myunani manake ni mtu wa mataifa. Hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ile ahadi. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Anasema na kama nyinyi ni wa Kristo, si wa Kristo kama jumla, nyinyi mmekuwa miliki ya Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ile ahadi. Ahadi ya Ibrahimu ilikuwa ni nini? Ahadi ya Ibrahimu ni maneno yote mazuri Mungu aliyonena na Ibrahimu pamoja na manabii wote waliotokana na damu ya Ibrahimu. Utakuwa kichwa wala sio mkia. Ile jambo hawajaongelea kwa ajili ya Mkongomani au kwa ajili ya Mtanzania, waliongelea kwa ajili ya mtoto wa Ibrahimu. Wanaposema nitakuwa wa kwanza wala sio wa mwisho, hawakuongelea kwa ajili ya Marekani, waliongelea uzao wa Ibrahimu, wale wa mwilini. Sasa anasema kama sasa nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Maana yake unapompokea Kristo, njia ya kwanza, kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ili kuwa mwana wa Mungu unahitaji kufanyaje? Tumekuwa wana wa Mungu. Ibrahimu yupo, Mungu moja. Ili tuwe wana wa Mungu tunahitaji kufanyaje?
Kuamini.
Kuamini. Safi sana. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Kuamini.
Ili kuwa mwana unahitaji kuamini. Kuamini nani? Kristo. Kwanza unakuwa kwanza mwana wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu kwanza kwa kuamini. Yohana 1:11, 12. Alikuja kwa wake, walio wake hawakumpokea, ila kwa wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto. Watoto wa nani? Wa Mungu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo ili kuwa mmoja wa uzao wa Ibrahimu unahitaji jambo la kwanza umwamini Yesu Kristo katika maisha yako. Hiyo ni njia pekee inayokuingiza moja kwa moja katika familia ya nani? Ya Ibrahim. Haleluya. Mtu mmoja asema amen. Kwa hiyo Mungu hana ahadi nyingine. Ahadi zote alimupa tayari Ibrahimu. Kwa hiyo ili utaki kuishi ahadi za Mungu zilizo njema, unahitaji uwe mmoja wa wana wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo wewe ambaye uliokoka, uliomwamini Kristo Yesu, hiyo ndio njia ya kwanza iliyesababisha kwamba maisha yako yawe ni chanzo cha uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo vile ulivyo pale, wewe si Mtanga tena, si wa Mbeya tena uliokoka, sio wa Dodoma tena. Unapoamini moja kwa moja, chimbuko la mafanikio la maisha yako linaambatana na Ibrahim moja kwa moja. Kwa hiyo, kwa sababu nikiwa nimeambatanishwa katika chimbuko la roho yangu ambayo ni Mbeya, tatizo zote za Mbeya zitakuwa juu yangu, kwa sababu Mungu hajawahi kubariki kabila lolote duniani. Mungu hajawahi kubariki kabila la Wasukuma wala Wahe wala Wachaga. Mungu hajawahi kulibariki kabila lolote. Mungu alibariki mtu mmoja tu, kabila la Kiebrania ndiyo lina baraka zote za Mungu, zote za Mungu. Kabila la Kiebrania ambaye mwanzilishi wa Waebrania anaitwa nani? Ibrahimu. Hakuna kabila lolote ambalo utaambatana nalo duniani hapo ukafanikiwa rohoni na mwilini, halipo, halipo. Kabila pekee linayo baraka zote za Mungu ni kabila la Ibrahim tu, Waibrania. Ndio maana unapookoka kuna vita vitajinua katika maisha yako. Watu, vita vya familia, vita. Ndio maana Yesu anasema nimekuja kumtenganisha moja, baba na mtoto. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Baba na mtoto, mama na mtoto na binti, mkwe na mkwewe. Mtu mmoja anasema amen. Kutenganisha hapa si kuvunja ndoa za watu, hapana. Ni kwamba nimekuja kuweka huru ili kwamba huyu baba aliyokuwa anaabudu mizimu, mtoto wake anapoamini anatoka katika ukoo wa kina Lumbai anaingia katika ukoo wa Waebrania unayemilikiwa na Ibrahim. Moja kwa moja maisha ya ukoo wa Lumbai hainipati tena. Katika ukoo wa Lumbai wanaoa sana. Hiyo naongelea ukoo wangu mimi sasa. Wanaoa sana, wake watatu, wane, watano, kwa sababu ni familia ya kichifu. Wana maisha yao, wanaishi kama machifu. Sasa ninapookoka sihesabiki tena hapa. Maisha ya wake watatu wawili, hiyo sio maisha yangu. Naingia katika maisha ya Ibrahim, ni maisha ya imani, natembea kama Mungu wa Ibrahimu atakavyo. Kwa hiyo kama katika familia ya Lumbai Watu ili watajirike inahitaji waende wakasujudu, wakatafute mafanikio kwa chief, kiongozi, amimine maji juu yao, achinje vya kuchinja, wapake damu kwenye sura zao, ili biashara ifanikiwe na hivi na hivyo na hivyo. Mimi sihitaji tena hilo. Mimi moja kwa moja ninapookoka, mimi na Ibrahim tunakuwa baba na mtoto. Baraka zote za Ibrahim zinaambatana na maisha yangu. Ndipo sasa maneno haya yanakuwa ya kwangu yanayosema, chochote utakachogusa kwa mikono yako nitabariki kazi ya mikono yako. Jambo hili hawajataja kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kabila la Wakongomani, hapana. Walitaja kwa ajili ya kabila la Waebrania ambao ni chanzo ni Ibrahim. Sasa unapookoka, baraka ya Isaka ile inakuwa ya kwako. Wewe na Isaka mnakuwa moja. Kama vile Isaka alivyofanikiwa kiuchumi, wewe unafanikiwa kiuchumi, kwa sababu baba yake na Isaka anakuwa baba yako. Mungu wa Isaka anakuwa Mungu wako. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Anasema katika taifa langu, hajasema katika mataifa. Katika taifa langu hakutakuwa mwanamke tasa. Kwa nikiwa nje ya imani, utasa utanimiliki. Ninapookoka na muamini Yesu, ninahitaji kukataa utasa, kwa sababu nikiwa nje ya Ibrahim utasa una nguvu. Nikiingia ndani ya Ibrahim utasa unapotea, kwa sababu uliomwamini mke wake aliishi katika utasa miaka mingi na Mungu akaja kumpa mtoto. Kwa hiyo ukiwa katika Ibrahim, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Imani, sema tena imani. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kuna mtu amenyelewa? Kama umeelewa vizuri, hebu shangilia kwa Yesu. Sema mimi ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo tumekuwa uzao wa Ibrahim kwa njia ya nini? Kwa hiyo kama Mwisraeli wa kawaida ana akili sana shuleni, inahitaji aliyemwamini Yesu na Mwisraeli washindane kiakili. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa nilichoongea? Yaani kwa sababu huyu Mwisraeli halisi wa asili, huyu Mwisraeli wa asili baba yake ni Ibrahimu kwa asili. Mimi ni Mwisraeli pia ni Ibrahim. Baraka ya Ibrahimu inayoenda kwa Mwisraeli wa asili ndiyo baraka ya Ibrahimu inayoenda kwa Mkristo wa imani, yaani kwa mtu aliye na imani, aliyoamini. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Hiyo ni jambo la kwanza. Unahitaji kufanyaje? Kuamini. Pointi ya kwanza hiyo. Amini. Unapoamini umeingia katika ile familia. Achana na mambo ya ukoo wenu tayari. Kwenye ukoo wetu hakuna watu wanafanikiwa. Kwenye ukoo wetu hakuna watu wanaendelea. Jioni ya leo unapoinuka unasema, kabla sijaokoka nilikuwa katika ukoo wakina Mbaya, wakina nani, wakina nani. Sasa niko katika ukoo wa Ibrahim. Baraka za Ibrahim ni urithi wangu. Ahadi za Ibrahim ni urithi wangu. Mafanikio ya Ibrahim ni urithi wangu. Kwa hiyo kwa nini unatamka? Kwa sababu unathibitisha ya kwamba wewe si tena ukoo fulani, mimi ni ukoo fulani. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Jamani, kuna mtu amenyelewa vizuri. Jambo la pili, baada ya kuamini tunafanyaje? Oh, muda umeenda jamani. Baada ya kuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, jambo la pili, maana nyinyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Jambo la pili, ubatizo. Ambia jirani yako ubatizo. Kwa hiyo kubatizwa, ubatizo. Unapobatizwa, anasema mmebatizwa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unapobatizwa, kwa hiyo
Ubatizo unakufanya umvae Kristo. Kwa nini unamvaa Kristo? Kwa sababu Kristo kiasili yake zaidi pia ni Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uzao wa Ibrahimu, amezaliwa katika hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hawajasema Yesu Kristo mfalme wa dunia yote, wamesema Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Hapo tumeelewana eh? Kwa Yesu alikuwa ni mfalme wa nani? Wayahudi. Yesu hajawahi kuwa mfalme wa Watanzania wala Wakongomani. Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Sema Wayahudi. Mbona unaumia ninaposema hivi? Ndio. Mungu alipenda nchi moja, kabila moja tu, akazipa baraka zote. Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Si ndio Biblia inavyosema jamani? Kwa hiyo ili niingie katika ufalme wa Wayahudi nikiamini tu Yesu anakuwa mfalme wangu. Ndio maana Warumi 10:9 anasemaje? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukamini moyoni mwako ya kwamba Mungu Baba amemfufua katika wafu. Subiri. Ukimkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana. Amen. Manake Bwana manake kiongozi, mtawala, mmiliki. Si ndio hivyo? Mfalme. Manake ukimkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana, Warumi 10:9, nilinukuu vibaya. Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ni Bwana, Bwana, na ukamini moyoni mwako kwamba Mungu Baba alimfufua katika wafu. Kwa hiyo ninarudi hapo, ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana. Bwana manake mtawala, mmiliki, kiongozi, mfalme, mtawala. Sasa huyu Bwana mtawala alikuwa si mtawala wa mataifa, alikuwa ni mtawala wa Yuda, mtawala wa Lawi, mtawala wa Benjamini, mtawala wa Yusufu, wa hizo kabila 12 wana wa Israeli. Sasa ukitaka kuingia katika mafanikio haya, unahitaji na wewe umkiri Yesu. Kwa hiyo unapomkiri Yesu, Yesu anakuwa mtawala kama wewe. Wakisema Wayahudi katika ulimwengu wa roho, maisha yako pia kwa yule aliyoamini ni Myahudi. Aliyoamini ameokoka ni Myahudi. Kuna mtu mmoja anasema amen. Yesu anakuwa Bwana wako, mtawala wako, kiongozi wako. Sasa kwa nini tunahangaika? Ni kwa sababu hatukuelewa. Huwa tunataja tu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, hatuelewi ya kwamba Ibrahimu ni kitu gani na Isaka ni jambo gani, Yakobo ni kitu gani. Wakati Elia alitaja Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, moto ukashuka mbinguni. Sisi tunataja tu, mbona moto hamna? Tunataja tu, mbona hatuendelei? Kwa sababu hatukujua maana yayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili, ubatizo. Anasema tulibatizwa katika Kristo Yesu. Kwa tunapobatizwa moja kwa moja kuzamishwa, nilisha kusema kubatizwa maana yake nini? Kuzamishwa, si ndio hivyo? Maana yake kubatizwa ni kuzamishwa. Kwa hiyo unapozamishwa na unafufuliwa katika ulimwengu wa roho, maisha yako sio ya kwako tena, anayoishi ndani yako ni Kristo tayari. Kuna mtu mmoja amenielewa? Manake kama Yesu ndo anaanza kuishi ndani yako, Yesu ni Myahudi, pia ni kiongozi wa Wayahudi, yupo ndani yako, manake wewe ni Myahudi, pia Yesu ni kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, angalia kinachoendelea baada ya kuamini na kubatizwa. 28 anasema hivi, hapana Myahudi wala Myunani. Hapo umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Biblia yako. Baada ya mtu kuamini, hapa anaposema Wagalatia 3:27, 26 anasema tayari kwa imani tumekuwa wana wa Mungu. 27 anasema tumebatizwa. 28 anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala uhuru,
Hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi wote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Manake Myahudi hayupo tena na Mtanzania hayupo tena. Mtanzania anayeokoka katika ulimwengu wa roho anaunganishwa na ile roho iliyobariki Ibrahimu. Maisha yake yanakuwa ni maisha ya Ibrahimu. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Ndio maana anasema hakuna Myunani tena, maana hakuna mataifa tena, wala hakuna Myahudi tena. Nyinyi wote mmekuwa moja. Nyinyi wote mnakuwa moja. Maana yake hakuna ubaguzi tena. Kwa hiyo nataka nikuambie, unataka uinuke zaidi, unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji kushinda wachawi zaidi, unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji kutembea katika sifa iliyo njema, unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji kushinda vita, unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukisha kumpokea Kristo na katika maisha yako moja kwa moja, wewe na Esther mnakuwa kitu kimoja. Wewe na Esther wa Biblia mnafanana. Wewe na Danieli mnafanana. Wewe na Shadrach, Meshach na Abednego mnafanana. Yaani Mungu anaanza kukutetea kama alivyowatetea wengine, kwa sababu umekuwa uzao wa Ibrahimu kwa imani. Umekuwa uzao wa Ibrahimu kwa imani. Nami ninasema uzao wa Ibrahimu haukuteseka katika kiasi cha kwamba walipoteza mpaka matumaini, na Bwana aliwapigania na akawainua. Na nami nasema juu ya maisha yako, wewe uliomwamini Kristo, wewe uliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, neema ya Bwana ianze kuambatane na maisha yako. Baraka za Bwana ziambatane na maisha yako. Nasema baraka za Kristo ziambatane na maisha yako. Ahadi zote za Ibrahimu ziwe ahadi zako. Nasema vyote Mungu alivyovitenda kwa Ibrahimu avitende pia kwa ajili ya maisha yako. Nasikiliza Bwana ananifunulia kitu hapa tunapoongea. Mungu ananieleza kitu hichi hapa tunapoongea. Ananiambia hivi, Ibrahimu hakujenga nyumba kwa sababu hebu tupasome kwanza. Kaya ya. Ramando shapaidesh. Waibrania 11. Mstari wa 9 unasema, hebu tuanze mstari wa 8 hadi wa 9. Waibrania 11:8-9. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Nilifundisha Jumapili. Atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urisi atakaokuwa nao, asijui aendako. Angalia 9, anasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warisi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Ibrahimu hajajenga nyumba. Ibrahimu hajajenga nyumba, ila Mungu baada ya Ibrahimu kuondoka, waliishi kwenye hema, mahema tu, Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawajajenga ile nyumba, ila sasa uzao wao umejenga, umefanya vitu vya ajabu, wametenda vitu vya ajabu. Mtu mmoja anasema amen. Nami nataka nikwambie kitu, usijidharau kwa sababu wazazi wako hawakujenga au wazazi wako hawakufanya vitu fulani vitu fulani. Uwe na uhakika utafanya kuliko wao, kwa sababu wewe si uzao wao tu, wewe ni uzao wa Ibrahim. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ibrahimu hakujenga nyumba, aliishi katika hema. Isaka akaishi katika hema, Yakobo akaishi katika hema, lakini waliokuja nyuma yake waliishi kwenye majumba makubwa. Wakina Daudi walipata raha katika ile ile nchi, wakina Yusufu wakapata raha katika ile ile nchi. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Ibrahimu hakujenga kwa sababu Bwana alipenda wewe uje ujenge nyumba zako, ujenge nyumba yako. Haujasema amina, unaniangalia tu. Eti nitajengaje wakati mume wangu anauza karanga? Hata kama mume wako anauza sio tu karanga, hata kama anafagiaka barabarani, muujiza wa Mungu hauangalii kazi. Unaweza ukafagia barabarani na kesho yake Bwana akakuinua. Unaweza ukawa mtu ambaye unauza viatu, baadaye Yesu akakuinua. Mungu angalii kazi ya mtu. Mungu akitaka kutenda, angalia yake kazi ya mtu. Mungu akitaka kutenda, angalia yake viatu vya mtu. Mungu akitaka kutenda, angalia yake Elimu ya mtu. Mungu akitaka kutenda angalia yake uzuri wa mtu. Mungu akitaka kutenda ni yeye kwa maamuzi yake, anaamua na anatenda. Ingekuwa kwa kuangalia kama mimi Lumbayo huyu kabisa nisingeendesha gari, sababu nilikuwa mwizi, akasamea dhambi zangu, akanipa mke, amenipa watoto, amenipa mpaka watoto wa imani. Ninaihubiri mbele yenu kwa sababu alinipenda. Nakwambia kabisa, usijisahau kwa kile unachopitia, usijisahau kwa kile unachopitia. Haijalishi ulikuwa mzinzi miaka iliyopita, haijalishi ulikuwa mbea miaka iliyopita, haijalishi ulikuwa mlevi miaka iliyopita, kama umeshaokoka yale yamepita. Bwana anainua maisha yako. Ninatabiria mtu mmoja jioni ya leo, ninamwambia ya kwamba inuka tena na utembee, inuka tena na uamini. Bwana atatetea maisha yako, Yesu atapigania maisha yako, Yesu atakupigania. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata huyu Ibrahimu tunayosema ni baba wa imani, Mungu angeangalia maisha yake asingemwita, kwa sababu baba yake na Ibrahimu alikuwa ni mwabudu sanamu, alikuwa na miungu katika nyumba yake. Baba yake na Ibrahimu alikuwa ni mganga wa kienyeji, baba yake Tera alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ibrahimu alikuwa amezaliwa katika nyumba ya miungu, lakini katika ile nyumba ya miungu Mungu akamtembelea. Bwana akaanza safari katika nyumba ya miungu, akaingia akamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya miungu, achana na nyumba na miungu ya baba yako, njoo nami nitakutengeneza. Si ndivyo na wewe ulivyookoka? Kwa sababu ya uwezekano ulikuwa na maisha fulani fulani hivi, lakini Yesu akakuita kwenye yale maisha na kuambia kwamba usikate tamaa. Umezaa kabla ya kuolewa, usikate tamaa. Ulikuwa katika nyumba ya wazazi, lakini Bwana sasa amekuita, anataka kufanya taifa kubwa. Hapana kuchukia maisha, usichukie maisha yako, usichukie maisha yako. Nimeshazaa nyumbani, mimi siwezi nikaolewa tena, siwezi nikapiga tena hatua, wala hata usijikatie tamaa. Nakwambia Bwana anawachukuaka wale watu wanaoishi katika maisha mabovu, naye anawainuaka kabisa. Yesu anachukuaka watu waliozalilika na familia, naye anawainuaka kabisa. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, dhambi gani uliyokuwa umetenda miaka iliyopita, sawa hiyo dhambi, kwa sababu umeshaokoka. Angalia sasa, Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako, wala usitetemeke tena, wala usihangaike tena, usijilaumu tena. Inuka, songa mbele, inuka, songa mbele. Ni kweli kuna watu wanajua wewe ulikuwa mzinzi sana, sawa, lakini nikishaokoka wacha waseme yule alikuwa mzinzi, yale yameshapita. Sasa hivi mimi si yule tena, mimi si ni uzao wa Ibrahimu, mimi ni mzao wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu baba wa imani, naye babake alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa nini Yesu alienda kwa mganga? Yesu akaenda kwa mganga. Mungu alienda kwa mganga, akamwita mtoto wa mganga, akamwambia njoo unitumikie, usirithi miungu ya baba yako, njoo unitumikie mimi, nataka niwe Mungu wako. Nataka ya ye. Eti sisi kwenye familia yetu kuna uganga sana, shangazi yangu ni mchawi, bibi yangu ni mchawi. Tupilia mbali kule. Wewe si uzao ule tena, wewe ni uzao ulioitwa katikati ya nyumba ya miungu kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Acha wawe wafanye uganga wao, acha wao wafanye uganga wao, acha wasome nyote watakavyo, ila wewe ni uzao wa Ibrahimu. Wewe umeitwa kwa ajili ya kuwa na jina kubwa, na kuanzia jioni ya leo walio wa Ibrahimu, ndio maana Mungu alijua, kwa sababu Ibrahimu ameachana na nyumba ya uganga wa baba yake, watamlani Ibrahimu. Ndiyo baraka Mungu anamwambia atakayokulani Ibrahimu, naye atalaniwa, kwa sababu Mungu alijua ukiacha miungu ya babu yako, ukiacha miungu ya wazazi, watalani maisha yako. Mungu akamjengea Ibrahimu ukuta ili wakati wataanza kulani maisha yake, laana iwarudie wao. Ni kwa mara ya kwanza Mungu aliongea kitu kama hicho, kwa sababu alijua Ibrahimu alitoka kwenye familia ya waganga, watu ambao wanaabudu mizimu, watu wanayofanya makafara, lakini Bwana akamwita huko. Nami nakwambia katika jina la Yesu, umetoka kwenye familia gani? Umetoka kwenye ukoo gani? Umetoka katika nyumba gani? Umetoka kwa bibi gani? Umetoka kwa babu gani? Weka ima nyuma kabisa, unasema sasa Bwana amesema atakayolani aliyoamini katika jina la Yesu, yule mtu naye amelaniwa. Laana itakaa juu ya maisha yako, laana itakaa juu ya maisha yako kuanzia jioni ya leo, laana itakaa juu ya maisha yako. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Sema vizuri, imani. Sema imani. Mimi ni uzao wa nani? Mimi ni uzao wa Ibrahimu Bwana. Mimi ni uzao wa Ibrahimu. Cha, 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 cha. Ibrahimu. Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa mwema kwa Mungu. Ibrahimu hakuwa mwema kwa Mungu. Ni neema tu. Ni neema tu. Ndio maana Yoshua katika kitabu chake anaongea vitu hivi kabla ya kufa. Anasema hivi, sikilizeni hivi leo. Mtamtumikia Mungu aliye hai au mtatumikia miungu ambaye babu zenu waliabudu kule alipokuwa ng'ambo ya mto. Tera huyu. Tera na miungu yake. Mungu amemchukua mtu aliyotambikia sana na akamtengeneza kuwa baba wa imani. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Mtu aliyotambikia sana, yawezekana waliua paka kwa makafara. Mungu akasamehe ya kusamehe. Mstari mmoja wa Biblia unaingia kichwani kwangu, lakini naona kama nikiuleta utanitoa kwenye mada kidogo. Lakini hebu nijitahidi. Bwana nisaidie. Kuna mstari mmoja anasema dhambi zenu zikiwa nyekundu kama nini? Ni Isaya ngapi? Isaya 1 ngapi? 18, 19. Nataka niueleze kitu kimoja hapa. Nitaeleza dakika 4 ila sitaifafanua, ila nawachia homework wa kwenda ya kufanyia nyumbani. Hivi kuna mtu mmoja akaweza kusema. Anasemaje? 18 anasemaje? Aya njoeni tusemezane, asema Bwana. Okay, dhambi zenu zikiwa zijapokuwa nyekundu sana. Okay, angalia. Mungu hajasema nitafuta dhambi zenu hapa. Anasema dhambi zenu zikiwa nyekundu, zile dhambi zile nitazifanya ziwe nyeupe. Okay, sikiliza. Si nitafuta dhambi zenu. Anasema dhambi zenu ni nyekundu sana, zitakuwa zile dhambi zile zitakuwa. Okay, subiri. Kwa nini asizifute? Dhambi ni nyekundu, ila ni hivi, nguo yako ni nyekundu. Sasa kuliko kuondoa nguo nyekundu na kukupa nyeupe, anasema mimi nitafanya ile nguo iwe nyeupe. Dhambi zangu nyekundu sana. Sasa kwa nini asiziondoe? Anasema siondoi, ila nitafanya hiyo dhambi nyekundu iwe. Maana yake nini? Nimesema homework. Dhambi zako ni nyekundu, sitaziondoa, ila nitazifanya dhambi zako ziwe. Pastor. Tuendelee ya pili.
Nitazifanya hiyo dhambi zako nyekundu ziwe nyeupe kama. Tuendelee.
Ijapokuwa nyekundu kama bendera,
Ile dhambi ijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazitengeneza dhambi zako, hazitakuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe.
zitakuwa kama sufu.
Maana yake Isaya hiyo hiyo kuna mahali pia anasema nitasamehe dhambi zako na sitazikumbuka tena. Sasa hiyo dhambi ya hapa ni ipi? Turudi kwenye mstari. Ndio maana nataka nikwambie, Mungu haangalii tu tabia ulionayo, uliokuwa nayo mwanzo. Jehova anajua, Mungu anajua kwa nini aliruhusu upitie katika yale mabovu uliyopitia. Usijilaumu tena, usijilaumu tena, usijilaumu tena. Shetani atakapokuambia haolewi kwa sababu uliharibu mimba, unasema uongo. Bwana ameshanisamehe. Haleluya! Bwana ameshanisamehe. Bwana ameshanisamehe. Ukishaokoka mwanangu, shetani akikumbusha mambo ya zamani, kataa, kataa. Leo Wakristo wengi akipitia maisha magumu anaanza kukumbuka mambo ambayo aliyosha yatubu akaokoka, ndo anaanza kukumbuka. Mwenyezi Mungu, siku ile nilienda kwa mganga wa kienyeji ningali na miaka 13. Sasa wewe umeokoka na miaka 20. Sema sitakumbuka tena. Sema sitakumbuka tena. Ishi kwa raha, ishi kwa raha. Wewe ni uzao wa Ibrahim. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Sema mimi ni uzao wa Ibrahim. Sema tena vizuri, mimi ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo ukiwa uzao wa Ibrahim, baraka za Ibrahim ni za kwako. Baraka zote za Ibrahim ni za kwako. Kwa hiyo katika hao watu wawili, watoto wa mwilini na watoto wa imani, watoto timilifu, yes, haki timilifu iliyotimia, iliyojaa kwa njia ya imani, na wa mwilini wanapata haki ambayo sio timilifu, si timilifu, kwa sababu sheria haileti haki. Kwa hiyo haki timilifu inatoka kwa njia ya imani. Warumi 9 mstari wa 30. 9 mstari wa 30. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Kwa hiyo mwanzoni watu wa taifa walikuwa hawana haki, lakini sasa wana haki ile ambayo ni ya imani. 31, haki ambayo inayotokana kwa sheria. Bali Israeli wakiifuata sheria, haki haikuwafikia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakufuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba ni kwa njia ya matendo, wakijikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, wakijikwaa juu ya lile jiwe likwazalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao walikuwa wanatembea kwa haki ya sheria ambayo sio timilifu. Kwa kumalizia ndio ni hapo, haki ya sheria. Naomba unifutie kidogo. Haki ya sheria. Sheria haki yayo kwa mataifa tunatembea kwa haki, haki inayotokana na nini? Na imani. Haki inayotokana na imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki ndio ataishi kwa imani, ambaye ni haki inatokana na imani kumwamini Yesu. Lakini taifa la pili lolo linatembea, ambaye ni Israeli wa mwilini, Israeli wao wanatembea na haki isiyokuwa timilifu, haki ya Torati. Hiyo haki haijatimia kabisa, ni pungufu. Na ndio maana Biblia katika Warumi ile tuliyosoma 9:31 mpaka 32 anasema wao walikuwa wanaishi hivi, ukitenda kitu unapata. Mstari wa Biblia ambao
Watumishi wengi wanapenda kutumia sana Malaki 3. Malaki 3:8, 11. Ukianzia mstari wa 7. Mtu mmoja nisomee. Hapa niko katika haki ya Torati. Haki ya nini? Ya Torati. Nyundo ya watumishi. Hii inaitwa nyundo ya watumishi. Mgonga mtu kwenye sura saizi hatari sana. Hakuna msomaji? Nipe basi simu yako nisome. Biblia inasema tokea siku za baba zenu mumegeuka upande mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnanibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka moja. Wanaiba nini jamani? Mbili. Anasema mmeniibia zaka, okay. Na pili ni nini za jamani? Jambo la kwanza wameiba zaka, jambo la pili wameiba nini? Zabibu. Tuendelee. Nyinyi mmelaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ngalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungua madirisha mbinguni na kuwamwangia baraka hata isiwepo nafasi kutosha au la. Anasema nitafanyaje? Madirisha ikifunguka nitamwangia baraka. Sawa? Atamwanga, ataachilia baraka, si ndio hivyo? Sasa nataka niueleze kitu kimoja. Mstari wa Biblia huu ukitumika, asilimia ya watu watumishi huwa wanatumia hii sana. Hii wanaacha. Wanasema hii imeshatimia, lakini hii bado. Angalia, Israeli walikuwa hivi, ukitoa zaka mbingu inafunguka. Ikishafunguka basi baadaye inafunga. Unanielewa vizuri jamani? Baraka zinashuka kwa wakati ule na baadaye zinakata. Kwa sheria manake nikitoa sadaka zaka, niko naongea kwa zaka, nikitoa zaka mbingu inafunguka inashusha. Ni sheria. Warumi 9:31, 32. Walikuwa wanatenda hivi, kama hujatenda hivyo hauwezi ukaishi. Kwa hiyo walikuwa wanatenda hivi na wanaishi. Wanatoa sadaka zao, mbingu inafunguka. Kama hawajatoa, mbingu haifunguki. Kilichokuwa kinashuka ni nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Anasema toeni sadaka hizi kuwepo chakula nyumbani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo chakula wapi? Nyumbani mwangu. Natamani jamani mniangalie na muelewe sana hiki kitu. Moja, ukitoa mbingu inafunguka. Mbingu inafunguka, baraka zinashuka, na hizo baraka na hiyo sadaka inatoa ndani ya nyumba ya Mungu. Katika mfumo wa imani, katika mfumo wa nini? Wa imani, sisi hatutoi zaka kama hawa. Zaka tunayotoa sisi hawa ni zaka ya torati na sheria ya lazima. Lakini zaka inayotoka hapa inatoka katika kitabu cha Mwanzo 14.
6:12. Kuna mtu mmoja amenielewa vizuri. Nataka nilete tofauti moja. Huyu aliyotoa zaka wa kwanza anaitwa Ibrahimu. Na Ibrahimu alipotoa sadaka moja hakutoa katika nyumba ya Bwana. Ibrahimu hajatoa zaka kwenye nyumba ya Bwana, ametoa kwa Melkisedeki. Yaani walikutana na Melkisedeki, sio katika nyumba ya Bwana. No. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Na ilikuwa sio Kanani, ilikuwa ni katika bonde la kifalme ambalo liko kati ya Sodoma na Gomora na ndiko yeye anapotoa hii. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Hii sadaka aliyotoa Ibrahimu sio ya lazima, si lazima, si lazima. Ametoa kwa sababu ya upendo. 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 Lakini wana wa Ibrahimu Mungu akawapa lazima. Mbingu ikitaka kufunguka juu yako, toa. Lakini Ibrahimu hakutoa kwa sababu ya mbingu kufunguka juu yake. Ibrahimu alitoa kwa upendo kwa sababu Mungu amemwezesha kushinda vita. Kila kitu. Nyanya debe 10 unaleta debe moja. Nani anaweza hapa jamani? Nani anaweza kutoa zaka hii? Hii hakuna mtu yoyote anaiweza hii. Kwa hiyo hii iko chini, ndio maana nasema ukitoa mbingu inafunguka na baraka zinashuka. Maana yake kuna vitu ambavyo hawa watu walikuwa wanavipokea kwa majira fulani, ukifanya unapokea. Yesu anapokuja, Waefeso 3. Waefeso 3:1 anasemaje? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Nauliza swali, nikitoa hiyo sadaka ni baraka ipi Mungu atanipa tena? Kwa sababu Efeso anasema ametupa baraka zote. Kwa hiyo Mungu amebaki na baraka gani na ametupa hapa baraka zote zipi? Wanangu, unasema msipendi na mimi sadaka? Napenda kula. Pesa ni nzuri sana. Sitakula pesa ya damu. Sitakula pesa ya wizi. Hapa baraka zilikuwa zinashuka. Waefeso, unapookoka baraka zote za Mungu zipo ndani yako. Unapotoa hapo unatoa kama Ibrahimu kwa upendo. Na unapotoa kwa upendo ndipo Mungu ataachilia baraka zake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa sasa, ambazo ni maneno tu mazuri ambazo atabariki maisha yako. Angalia, kuna mtu anaweza akanisomea hiyo. Mtu mmoja anisomee kidogo. Twende baba Obed.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
Yesu Kristo. Baraka zote, sema zote jamani. Manake Mungu sio mchoyo, katupa kila kitu. Katupa kila kitu. Unapokoka kila kitu. Endelea.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Maana katika ulimwengu wa roho hivi vyote viko hapa. Tunavyo ndani yetu. Kwa sababu Ibrahimu kwa nini ametoa sadaka? Kwa nini alitoa fungu la 10? Kwa sababu alitoa kwa imani. Alitoa na uhakika wa kwamba Mungu ameniwezesha nami nafanya. Mungu ameniwezesha. Nimeenda kupiga maadui zangu, mtu anasema kwa nini siwezi nikakubali nikala fungu la 10 au pesa yote mimi peke yangu? Mungu ameniwezesha. Mpaka nimeanza kazi tarehe 1 mpaka tarehe 31 sijaumwa, sijafanya chochote. Nampa na mimi shukrani. Ndicho Ibrahimu alichokifanya. Sisi hatutoe kwa lazima. Usitoe kwa ajili ya baraka hizi zifunguke. Wewe tayari ni mbarikiwa. Aliokoka ameshabarikiwa tayari. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Sema amina vizuri kwa damu ya Yesu. Hapa nimeongelea kwa ajili ya zaka. Amen. Sasa angalia. Ukisema zaka inafungua hiyo. Jambo la pili, zabihu.
Haya, zabihu mbona hatutoi? Wanasema zabihu ni pesa. Hapana, ukisema neno zabihu ni sadaka ya kuteketeza. Umeelewa wanangu eh? Wakisema zabihu ni pesa, yani ni sadaka ya kuteketeza. Nani kateketeza pesa hapa? Mwanangu, mtu akikwambia toa zabihu kwa Bwana, hapana. Zabihu ni kitu cha kuteketeza juu ya moto. Zabihu ya 500,000, madhabahu yako wapi tukateketeze, baba mchungaji? Ndio maana sisi Ibrahimu hajatupa, hajaleta hiyo sheria. Sasa shida inakuwa ni nini? Kwa sababu asilimia ya watu wengi wamelishwa sana huu mstari wa Biblia, akili zao zote ziko hapa. Nikitoa mbingu inafunguka, nikitoa mbingu inafunguka. Hivi unajua mbingu imeshafunguka zamani eh? Injili ya Yohana 1. Yesu anamwambiaje Nathanaeli? Anamwambia kuanzia leo mbingu mtaziona zimefungulika, malaika wa Bwana wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yesu Kristo ameshatufungulia mbingu. Mwanangu wewe, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi. Kinachotakiwa Irene, eka imani, tumia sasa imani. Yaani unaona, ukiwa unatembea, mfano unatembea njiani, amini ya kwamba hapo ulipo kuna malaika wa Bwana wanapanda wanashuka. Ukiwa katika biashara yako, amini ya kwamba pale pale ulipo kuna malaika wanapanda na kushuka. Yaani hicho ndicho kinachotafuta, ndicho ambacho kinachotakiwa katika ufahamu wetu. Yaani ukiingia kwenye gari, hakikisha kwamba kuna malaika wanapanda na kufanyaje, wanashuka, kwa sababu wewe umefanyaje, umeokoka. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Usitoe sadaka hii kwa sababu ya kusema natamani mbingu ifunguke. Sisi mbingu imeshafunguka, tunatoa kwa sababu tunampenda Bwana, na ndio maana katika hiyo zabibu, katika hiyo sadaka watu wanatoaka sawasawa na wanavyopenda pia. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tunatoa kwa upendo. Ndio maana wanangu ni vigumu, kwa sababu ukimwambia mtu huyo hapana, umelaniwa wewe, hapana, haiwezekani. Biblia inasema na Mungu ametuzuia, Kristo ametuzuia tusilani hata wanayotutenda mabaya, tusiwalani. Anasema hata anayokuuzi usimlani. Kama mtu aliyokutukana Mungu anakataa usimlani, yeye ndo atakubali akulani kwa sababu haujamupa 10,000? Mungu anakulani kwa sababu haujampa 5,000? Kwanza hautaweza. Ukitoa hiyo sadaka hapa kamili, hautaweza, hautaiweza. Hakuna mtu anaweza kuweza hiyo sadaka hapa, hayupo kamili, hamna. Ni mimi ninayeongea, ni mtu yoyote, hakuna anayeweza kuiweza. Ndio maana Mungu akaamua kutuleta katika upendo, manake kutoa kwa upendo, kwa sababu tunampenda Mungu wetu. Nafanya kwa sababu nampenda Mungu. Kwa hiyo sisukumwi, ni upendo nilionao ndani ya maisha yangu. Ninapofanya.